Au nataka nikusomea arubadili?
Amna noma wanangu, nakuja. Oya dogo, you better watch your back. I warning you again with a very romantic voice. Watch your back, my friend.
I watch it 24 hours, no problem.
Amebadilika sana dogo, kutoka kwenye ufirauni kuja kwenye ushehe. Tena ni mabadiliko ya ghafla, na najua haya mabadiliko ni kwa sababu tu labda akapata shavu hapa kwa mzee Zumbe. Ah, nitapambana naye kwa namna yoyote ile. Acha niondoke sasa, nisije nikaambiwa mwizi hapa. Shemtoi, wako wapi hao vijana wadakukula?
Vijana wameshaondoka Sheikh Zumbe.
Sa mbona leo waondoka mapema kulikoni?
Mimi mwenyewe sielewi kwa nini leo wameamua kuondoka mapema. Labda watakuwa wameishiwa kaswida.
Hakuna.
Kwani wanaondokaga saa ngapi?
Mara nyingi hii ndio huwa wanaifanya nyumba ya mwisho kuburudisha. Huburudisha we, huimba kasuda mbalimbali, hawaishiwagi kasuda hao mabwana, na wajua vizuri. Na mimi natoka naimba nao kasuda hadi saa 6, saa 7, muda mwingine hadi muda wa daku nafika, wako hapa hapa. Twala daku pamoja kisha ndio wanaondoka. Leo vipi waondoke mapema? Kulikoni?
Ah, kumbe wanakaaga hapa hadi muda wa daku. Wanakula na daku kabisa. Aishe, huo upendeleo usiokuwa na kifani. Na watu ambao ni mafirauni wakubwa wale ambao hawana akili timamu kabisa, kweli wanakula na daku hapa. Kijembe. Basi Ustazi Mzee Zumbe, mimi nadhani itakuwa ni kwa sababu leo nimetoka mimi.
Naam. Wala hiyo sio sababu. Siku nyingine hutoka mke wangu, siku nyingine mfanyakazi husimama pale nje anawasikiliza na wanaburudisha kama kawaida. Vipi hiyo sadaka umewapa?
Hawajalamba hata mia mbovu hawalambi hapa.
Ese, unajua sikuelewi kijana. Mbona kama umewafukuza watu wa dakukula? Bwa, kama umewafukuza wale watu tutagombana hapa ndani Shemtoi. Wale watu ni watu wa muhimu sana kwangu. Watu ambao wamesimama imara kuburudisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwakumbusha watu kufunga, kuwakumbusha watu kula daku. Hao ni watu muhimu, tena ni vijana mashupavu, vijana ambao wamejitolea. Kwa nini uwafukuze wewe?
Aishe, kumradhi Sheikh Zumbe, kumradhi wewe, sijui nijiteteeje, lakini mimi kimsingi nimeshindwa kujizuia. Nimejikuta tu nimewafukuza mafirauni, eti mafirauni tena. Maulamaa.
Ah, umeniuzi sana leo kijana. Leo umeniuzi kweli kweli. Lakini siwezi kukulaumu kwa sababu najua waliokugongonda hicho kichwa nadhani wamezifanya akili zako zitawanyike kwa muda mno kidogo. Na akili hamna humo. Sidhani kama akili zima. Basi siku nyingine kuanzia kesho ukiwasikia watu wadakukula, sitaki nikuone unatoka nje. Wacha mke wangu atatoka, la kama mke wangu hayupo atatoka mfanyakazi, la kama mfanyakazi hayupo basi nitatoka mie mwenyewe.
Lakini mimi akili zangu ziko sawa Mzee Zumbe.
Hamnazo empty set, hamna kitu kabisa kichwani. Kwa sababu ungelikuwa na akili timamu usingelithubutu kuwafukuza maulamaa vijana waliojitolea kung'atwa na mbu kwa sababu ya kuamsha watu daku. Usingelifanya huo upuuzi wewe. We binuka binuka tu, lakini mimi ndo nishasema hivyo. Kuanzia kesho wale mabwana wakija tena hapa, sihitaji uamke na kwenda kuwafungulia mlango. Nitakwenda kufungua mimi mwenyewe mlango, ama mke wangu ama mfanyakazi mwingine, ila si wewe. We tulia kwanza, akili zako hadi zirudi vizuri, ndipo nitakapokuruhusu kwenda kuwafungulia. Sawa? Maulama Maulama Maulama. Mnaona kwamba michongo inaanza kuharibika wanangu.
100%.
Sasa tunafanyeje?
Kitundu, kirusi kinachotusumbua hapa ni Shemtoi. Hakuna kitu kingine zaidi. Shemtoi ndo anatuumiza kichwa, siye watu watatu. Kundi hili laharibika kwa sababu ya Shemtoi. Yaani kwanza mie leo nimejilaumu sana. Kwa nini yule bwana mdogo hatukumminya siku ile kiasi cha kumaliza? Tumtoe kabisa uhai afe.
Wewe kama mimi Kwicho, mimi mwenyewe leo nilighadhibika, nilipata hasira kiasi kwamba nimechafuka nafsi, natamani nimnukie pale pale alipo dogo kwa mzee Zumbe, lakini ndio hivyo tena, uwezo haukuwepo. Ndio hivyo wanangu, yule dogo kashakuwa kirusi. Ili kundi litaharibika kwa sababu ya yule dogo. Watu hawatatuamini tena, tutaonekana ni wezi na bado sisi tunataka kufanya wizi. Mmeona siku chache hizi tulizofanya daku daku nini, tumepata hela nyingi. Mfuko saizi una takriban 50,000.
Hapa tungenyoosha moja kwa moja na hii hali hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaisha, basi sisi tungekuwa na hela, tungekuwa na hela nyingi.
Oya, Maulama, ukiachilia mbali futari ya Zumbe, mimi kinachonipa vibe zaidi ni mfuko wa kundi. Mfuko wa kundi unatema hela wanangu. Imagine leo chungu cha ngapi washikaji?
Leo
Chungu cha 5. Haya, tungekimbiza hapa hadi chungu cha 29 au 30. Hivi unajua tungekuwa na hela ngapi wanangu? Tungekuwa na hela nyingi. Na hii hali mimi ndo nanifanya nipate vibe la kumkamata dogo Shemtoi popote alipo, hata kwa kumteka, nimpeleke pasipojulikana, nimtwange mingumi, azimie afe.
So dakta kabisa. Na hicho mie hata mie ndo kinanivyegeta katika ubongo wangu. Yule dogo tumkamate, tumteke, halafu tumpeleke kusikojulikana. Kama kummaliza tummalize, kwa sababu haiwezekani, hawezi kuwa kikwazo yule bwana, mtoto mdogo hawezi kuwa kikwazo hata siku moja. We, haiwezekani, hatuwezi kukosa pesa kwa sababu ya mtoto mdogo yule Shemtoi.
Alafu unajua ingekuwa labda amechelewa kidogo kuja kwenye njia zetu, sisi tungemsamehe, lakini ameanza mapema sana. Ndio kwanza chungu cha 5, alafu mtu anatuletea vikwazo mtaani. Oya, dogo atekwe, sawa?
Sawa.
Oya, Maulama Maulama dogo atekwe. Shemtoi afanyeje?
Atekwe.
Shemtoi afanyeje?
Atekwe.
Sadakta.
Walimwengu asije wakasema namuonea huyu baba. Angalia, oneni wenyewe. Walimwengu tazameni. Mwanaume kalala hapa toka asubuhi. Anaamka muda wa swala tu. Anaamka asubuhi. Anaamka alasiri. Mida ya swala tu ndo anaamka. Kutwa nzima kalala. Haya, saizi imefika saa 10, saa 11 sijui kasoro. Haya, mtu kalala tu, bado kalala. Hapo anasubiri muda wa kwenda kufuturu, anaamka, anaenda kwa Zumbe, anaenda kufutulishwa. Mimi ananiacha hivi hivi patupu, mtoto wa watu. Sasa leo nataka nimuonyeshe kwamba mimi nachoka. Hata mimi nafanyeje? Nachoka na nalegea kuliko yeye. Ngoja nimuonyeshe.
Azana hiyo kama sikosei. Afadhali Mola ameniona, maana tumbo lilikuwa lishaanza kunivyegeta. Acha niwahi kwa mzee Zumbe.
Karibuni jamani, karibuni. Karibuni ndugu zangu katika imani. Karibuni kwa mzee Zumbe. Karibuni, futari imeandaliwa kwa ajili yenu. Wenzenu tayari washafika muda wa kufuturu jamani, karibuni. Ukitoka kwenye swala moja kwa moja, mguu moja mbili, njoo kwa mzee Zumbe. Futari ipo ya kutosha, na sio ya kuchimba tu peke yake, zipo za aina tofauti tofauti. Kuna maharage, kuna tambi, kuna vyapati vya kumimina, chapati za mayai zipo, kuna miogo, magimbi. Karibuni, karibuni jamani.
Alo, asante sana kijana, tumekaribia. Kama kawaida yangu Ngunga, kila siku lazima niwepo katika futari ya Zumbe. Leo pia nimetaradadi mapema tu. Leo Zumbe kabadilisha kijana wa getini. Kijana anaonekana yuko kamchangamfu kweli kweli.
Aishe, wewe ndo Ngunga?
Alo, ndio.
Sheria za hapa unazijua?
Mbele ya muda, kila kaya mtu mmoja.
Haya, mke wako kashatangulia humu ndani.